Kwa jina naitwa Lekoko Piniel Levilal, ni mratibu mkurugenzi mkuu wa Maasai Cultural Tourism Festival. Tamasha hili tulipanga kufanya kwa siku tatu, tarehe 13, 15 na 16. Na tarehe 13 tulikuwa na mdahalo mkubwa unaohusiana na masuala ya mila na desturi, elimu na dini. Lakini vile vile kulikuwa na mada tatu ambazo zilijadiliwa hapa. Tulikuwa na afisa kutoka Wizara ya Utamaduni ambaye aliwasilisha mada kuu tatu ambazo zinapendekezwa kuhifadhiwa kwenye urithi wa dunia kupelekwa UNESCO. Mada moja muhimu ni Enkipaata, nyingine ni Eunoto na Orngesher. Kwa hiyo hapa tulizungumza mada hiyo, kulikuwa na wageni mbalimbali, viongozi wa chama, viongozi wa vyama mbalimbali, viongozi wa madhehebu mbalimbali na viongozi wa kimila. Kwa hiyo kulikuwa na mjadala mkubwa uliohusisha watu wengi. Na tarehe 15 ni uzinduzi, siku ya uzinduzi wa tamasha lenyewe, na mgeni rasmi alikuwa awe waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, lakini aliwakilishwa na mkurugenzi mkuu wa utamaduni Tanzania. Kwa hiyo tulifungua tamasha vizuri, watu walikuwa wengi, kulikuwa na ngoma mbalimbali, kulikuwa na uwasilishaji wa baadhi ya mada kwenye tamasha, kulikuwa na vyakula, maonyesho mbalimbali ya bidhaa na ubunifu wa Kimasai na makabila mengine. Lakini siku ya pili ya tarehe 16 tuliendelea na tamasha, vikundi vilikuja kwa sababu kulikuwa na semina mbalimbali ambazo tulipanga kuzifanya hasa kwa kina mama na vijana ujasiriamali. Kwa hiyo vikundi vilikuja, vilianza kusherekea, watu wakaanza kutembelea kwenye mabanda, elimu zikaanza kutolewa, na muda wa alasiri hivi kama saa 8 kasoro mvua zikaanza kunyesha. Lakini baadaye bahati mbaya sana mvua hizo ziliambatana na upepo mkali. Sasa lile eneo liko wazi, kwa hiyo upepo unapopiga maeneo mengine yote haya mpaka kuanzia Tanapa, japo miti ilianguka Tanapa pale karibu na Constantine Primary na karibu eneo la Tanapa mpaka kufika uwanja wa ndege pale pako wazi. Kwa hiyo upepo ulipiga pale na kunyanyua tenti. Hiyo ndio taharuki kubwa. Lakini mvua kwa mujibu wa taratibu za kwetu za Kimasai tunasema ni baraka. Kwa hiyo mvua zikinyesha ni baraka kubwa kwa jambo. Sema tu ni ile hali ambayo ilileta taharuki kwamba zile tenti zilinyanyuliwa tena kwa umbali sana. Lakini vile vile biashara za wafanyabiashara ziliharibika, vyakula, pombe zilimwagika, baadhi ya vitu viliharibika, viti, kwa sababu tulikuwa na waonyeshaji au waonyesha bidhaa mbalimbali na taasisi mbalimbali za kiserikali. Tulikuwa na wafanyabiashara karibu 25 na taasisi za kiserikali kama 10 na taasisi zingine binafsi ambazo zilikuja kama 7. Kwa hiyo tulikuwa na kundi kubwa la watu ambao walikuwa na bidhaa zao pale ziliharibika, vyakula viliharibika vingi vyote. Kwa hiyo hasara kubwa iliyotokea ni watu kupoteza mali zao. Wafanyabiashara wengine walilia, walipoteza mali, wengine walikopa, wakina mama wengi ni wafanyabiashara ambao tulikuwa nao. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho tumeona kama ni kilio na ni hasara kwetu kama wananchi na waandaji pia wa tamasha. Lakini kwa upande mwingine ni mafanikio. Tumeona mafanikio kwa sababu ya mwitikio mkubwa wa watu kwenye tamasha, lakini pia mashirika mengine. Kwa hiyo
walikuwa watu wangapi?
Watu karibu siku ya pili kabla hatujafunga tamasha walikuwa karibu watu 1800. Hatuwezi kuhesabu, lakini sio chini hapo, kwa sababu vikundi vyenyewe vilikuwa na watu karibu 40 40. Sasa vikundi 9 vilikuwa vimeshafika uwanjani, lakini siku ya kwanza tulikuwa na vikundi 15 na vyote vilihudhuria. Kwa hiyo siku ya kwanza kulikuwa na watu zaidi ya 2000 3000. Siku ya pili ndio karibu kabla saa 8 vikundi 9 vilikuwa vimeshawasili na wananchi wengi. Kwa hiyo ni karibu 1500. Lakini watu pia wamepata athari. Kuna wananchi ambao wameumia, wananchi kama 4 5 wamepata maumivu makubwa. Mmoja kama amevunjika mguu kwenye kiganja, na mama mmoja amegongwa na chuma, ameshonwa kama nyuzi 4, lakini bahati nzuri hawakulala hospitali na walitibiwa kwenye hospitali ya St. Joseph na Seliani Arusha, na waliruhusiwa kwenda nyumbani na wanaendelea vizuri kwa sababu tumewasili. Kwa bajeti ya tamasha ni kubwa, tulikuwa na bajeti kama milioni 50 na tulipata sapoti kutoka kwa watu mbalimbali, taasisi, watu binafsi, jamii yenyewe. Kwa hiyo kwa maana ya hasara Hatukupata hasara kubwa kwa maana ya vitu vya au maandalizi, kwa sababu tulikuwa tumeshawekeza, ila kuna ile hasara ambayo imesababishwa na mvua kuharibu vitu vya watu. Sasa hiyo ndio hasara ambayo bado hatuna uhakika ni kiasi gani, lakini kusema ukweli, wafanyabiashara wale ambao wanauza vyakula vyote viliharibika. Kuna mama mmoja ametoka Kigoma na ana watoto, alikuwa analia. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na uhakika wa shilingi ngapi zimeharibika kwa kufanyia mahesabu, lakini kwa maana ya bajeti ya tamasha, sisi kufanya tamasha na kuandaa na mazingira yote ni kama milioni 50, lakini kwa wafanyabiashara wana hasara kubwa zaidi.